Wanasema wenyewe kwamba siku zote halua haikinai, na ndio maana siku zote nazama nikizuka na taarifa tendeti, taarifa ambazo zinakufaa haswa wewe mpenzi na mfuatiliaji wa mziki mtamu, mziki unaokuinua, mziki bila shaka mziki ambao unapendeza hadi raha. Tunazungumzia mziki wa Injili, gospel music, haswa nikiakilisha East Africa pamoja na kule ugaibuni. Zaidi ya hayo, natamani sana ukaweze kushuka hapo chini ili ukaweze kusubscribe kwa njia moja ama nyingine. Labda haujaweza kusubscribe, naomba ukaweze kujiunga na familia hii. Ni jamii ambayo ni jamii ya furaha sana, jamii ambayo inapendeza tena sana. Siku zote tunasema ya kwamba Pheisal Media, it is the Christian vibe only. Yani hapa unapata mziki ule ambao unajua unakupendeza, taarifa ambazo unajua zipo ili kuweza kukunufaisha wewe, kuweza kukupa tu yale ambayo yanaendelea katika haswa mziki mtamu huu, mziki wa Injili, basi utakuwa unazipata hapa hapa ndani ya Pheisal Media. Kwa hivyo nikushukuru sana, ni chaneli ambayo inakuwa tena kwa kasi zaidi. Na by the way, asante sana kwa wale wote walioweza kutazama video ambayo niliweza kuiweka, kuitundika siku si chache, video ambayo inafanya vizuri sana. Kwa hivyo nakushukuru tena zaidi. So shuka hapo chini, subscribe ili ukaweze kujiunga na jamii hii na ukawe mmoja wa wale ambao wanaendelea kubarikiwa zaidi na channel hii. So leo hii nipo na taarifa mbili kuu muhimu ambazo najua zinakufaa tena sana. Najua ni taarifa ambazo itapendeza sana wewe kuzipata. Kwa wadau na wapenzi wa mziki mtamu wa Injili, ni msanii ambaye mwaka huu kauvulia njuga sana, kama sitakuwa mkosa, kaangusha tayari kete chupa ngoma zaidi ya tatu, anaupiga mwingi sana. Wengi wanapenda sana kumshtumu kutokana na tattoo yake kifuani, maana unajua ni msanii ambaye ameweza kutoka katika ule ulimwengu mwingine, kavuka akaja ili tuweze kupiga Injili. Ni msanii ambaye aliweza kuokoka na kwa sasa anaupiga mwingi sana. Ila maana najua kuna mazungumzo ambayo tuliweza kupiga na yeye mwaka jana kama nitakuwa sijakosea. Ingia hapa hapa katika hii channel yetu ya Pheisal Media, tafuta Bella Kombo jinsi alivyofunguka haswa kutokana na tattoo yake ambayo alionayo kifuani. So naomba ukaende ukatazame jinsi alivyofunguka haswa akizungumzia mengi trolls ambazo unaweza kupitia pale mtandaoni. Lakini taarifa mkuu ama taarifa nzuri ambayo najua inakuhusu sana wewe mpenzi wa mziki wa Injili, tarehe 13 Aprili, nazungumzia mwaka huu na ama mwezi huu, kunradhi, nazungumzia mwezi huu na ukamilika leo, kaachia chupa akimshirikisha dada yetu kutoka hapa hapa nchini Kenya, anazungumzia Evelyn Wanjiru pamoja na kwaya ambayo inafanya vizuri tena sana, nazungumzia Neema Gospel Choir. Kibao ngoma yenyewe kwa jina inajulikana Mungu Mmoja. Ngoma inatesa sana hapa YouTube, ikiwa na takriban kufikia sasa wakati huo ambapo tulikuwa tunaelekea hewani ilikuwa na views 988,000. Ina maana inatesa sana, inakuhimiza, inakuinua matumaini, pia inakuinua moyo, inakutia moyo hadi raha tena sana. So kama haujatazama kichupa hicho, kimbia pale kwa YouTube channel yake Bella Kombo ili ukaweze kutazama, ukawa wa kwanza, ukafurahie sana yale ama zile baraka ambazo anaendelea kuziachia katika channel yake haswa ile ya Bella Kombo. Mpendwa ametumika sana akiwakilisha Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa. By the way, nikupe taarifa kuu mjini ni kwamba yupo hapa hapa nchini Kenya, yuko hapa Nairobi, yuko hapa hapa vile nazungumza kwa sasa, maana naona nilikuwa natazama sana ukurasa wake wa Instagram, amesema kwamba yupo na mkutano wa Injili kama sijakosea Jumapili hii hapa hapa, na matumaini ni kwamba ni Hurlingham kama nitakuwa nimesoma vibaya, lakini ni hapa hapa mjini Nairobi. So tushuke pale chini, maana yupo hapa hapa kwa ajili ya street price. Jana ilipendeza sana, jana nilikuwa pale tukaipiga, ilipendeza tena hadi raha tu. So endelea kumfuatilia pale kwenye mitandao yake ya Instagram, YouTube, mahali popote yupo endelea kumtazama. So turudi hapa hapa tena nikupe taarifa kuu nyingine, ambapo Gurdian Angel, msanii pia anajituma sana pia mwaka huu wa 2024 kaachia ngoma kadhaa, Jipe Moyo, Mungu Yupo akimshirikisha Sifaeli Mwabuka kama nitakuwa sijakosea, kutoka kule nchini Tanzania, Jipe Moyo na Ngojea, Funga Mdomo na Inua Macho Nipungue akimshirikisha Phyllis Mbuthia, ni mtumishi ambaye anatumika sana. Sasa jana kaachia 7 Heaven Music App platform ambayo pia najua itakuwa ya mafao mengi sana kwako wewe na mimi ambaye ni wapenzi wa exclusive music. Iko pale Play Store, download.
Ipendeze tena sana. Labda wewe hauwezi ukasubiri sana mziki ukaekwe pale YouTube, basi utaupata ndani ya Seven Heaven Music. Nazungumzia mziki wake Gurdian Angel. Mziki wote ambao ni exclusive hautaupata pale kwenye digital platforms zozote, utaupata ndani ya Seven Heaven Music. So ingia pale Play Store, download ili ipendeze tena sana. By the way, namtafuta sana kaka Gurdian ili aje afunguke nasi zaidi ya mashabiki pamoja na marafiki wengi ambao sana wamekuwa wakiniuliza hii Seven Heaven Music iko aje, iko vipi? Basi majibu mengine labda mimi sitakupa, lakini namtafuta sana mwanamuziki huyu wa Injili Gurdian Angel. Bila shaka nitakapokuwa nampata utakuwa unapata exclusive hapa hapa ndani ya Pheisal Media. Kwa hivyo nikushukuru ambayo wewe umetazama, umefuatilia channel hii, umesubscribe, umeturn your notification bell. Mimi sina zaidi ya kukupa, zaidi ya kuweza kusema asante. Mwenyezi Mungu akakubariki, akakuinue viwango tofauti, maana najua kwa kusupport ministry hii basi najua unasimama na mimi, unaniombea, unazungumza na mimi. Bila shaka, by the way, kama unataka kuzungumza na mimi usisite, nitafute kwenye nambari zetu za simu 0720518316, na bila shaka utakuwa unazungumza nami, utakuwa una share anything. Asante kwa wewe ambaye pia umekuwa ukicomment katika video zetu, ambayo umekuwa ukitusupport. Unajua sisi tupo hapa kwa ajili yako wewe. Taarifa zote ambazo tunazitundika hapa mtandaoni kwa ajili yako wewe, ili kuweza kukunufaisha, kukuburudisha na kukupa matukio ama taarifa nyingi ambazo zinafanyika katika ulimwengu wa muziki wa gospel. Nikushukuru tena mtazamaji, maana wewe umekuwa baraka tena sana. Until next time, shalom, shalom, shalom.
Seven Heaven Music.